Hujambo na karibu mtazamaji wangu, karibu katika kipindi chetu cha Kiswahili Kitukuzwe. Leo hii niko na dondoo kutoka riwaya ya Nguu za Jadi. Dondoo linasema hivi: alifunzwa kutumia sifa zake za kike alizokirimiwa na Muumba kustarehesha wanaume ili kujinufaisha kimaisha. Alifunzwa kutumia sifa zake za kike alizokirimiwa na Muumba kustarehesha wanaume ili kujinufaisha kimaisha. Kwa hivyo hiyo ni kauli ya mtu, ni mambo ambayo yalisemwa na mhusika fulani katika riwaya ya Nguu za Jadi. Kwa hivyo swali la kwanza kama kawaida, eleza muktadha wa dondoo hili, alama 4. Kwa hivyo unaeleza haya maneno yalisemwa na nani, alikuwa anamwambia nani, walikuwa wapi na walikuwa wanazungumzia nini, ama sababu ambayo ilifanya mtu akataja kauli kama hii ilikuwa nini, ama sababu gani ambayo ilifanya mtu akazungumza maneno kama haya. Kwanza, haya ni maneno ya mwandishi wa riwaya ya Nguu za Jadi. Alikuwa anamrejelea Mangwasha. Alikuwa anarejelea Mangwasha, alikuwa anatuchorea taswira ya Mangwasha, anatuelezea tabia za Mangwasha. Tatu, Mangwasha alikuwa kanisani. Kwa hivyo alikuwa anarejelea Mangwasha ambaye alikuwa kanisani baada ya kufukuzwa kutoka eneo la Matango ama kuchomekewa na Wakule ama serikali ya Mtemi Lesulia. Anaonyesha namna Mangwasha anavyojisimamia kimaisha bila kumtegemea mume. Kwa hivyo ni mtu ambaye amejitolea kujisimamia kimaisha yeye kiyeye kama mwanamke. Swali la ba, kwa kurejelea riwaya nzima, onyesha jinsi anayerejelewa katika dondoo hili alivyojikomboa kimawazo. Alivyojikomboa kimawazo, alama 8. Kwa hivyo inafaa uonyeshe jinsi Mangwasha anavyojikomboa kimawazo, kwa sababu mtu ambaye alikuwa anarejelewa alikuwa Mangwasha. Kwa hivyo Mangwasha, kumwangalia jinsi alivyojikomboa kimawazo, jambo la kwanza tunazingatia maadili. Unapata kuwa Mangwasha alikuwa anazingatia maadili sana. Sagilu anajaribu kumhonga kwa pesa ashiriki naye kimapenzi, lakini anakataa. Pia alikuwa mwenye kushawishi. Anafaulu kumshawishi babake Shauri ampe nafasi ya kuendelea na masomo baada ya kukamilisha elimu ya sekondari. Pia kupata elimu baada ya kidato cha 4, Mangwasha anasomea uhazili kama njia ya kuimarisha maisha yake, na baadaye anakuja kuajiriwa na Mtemi Lesulia kama mhazili. Pia kuna kuwa mjasiri. Chifu Mshabaha anapoingilia ndoa yake Mrima, anamkataza Sagilu, anakataza Chifu Mshabaha, anamwambia kuwa yeye ako tayari kwenye ndoa. Kwa hivyo alikataa tu kuingia kwenye uhusiano na Sagilu ambaye alikuwa anasubaishwa na Chifu Mshabaha kuwa amuitikie kwa sababu alikuwa na hela. Kufanya kazi kwa bidii. Mangwasha alifanya kazi ya uhazili kwa ofisi ya Chifu Mshabaha kwa bidii sana, na anapendwa na watu wengi kutokana na huduma bora anayotoa kwa watu hao. Pia kuwa mtiifu kazini. Mangwasha alikuwa mtiifu kazini, anapandishwa cheo baada ya cheo hadi anapofika gredi ya juu kabisa ya uhazili. Pia kuwa mlezi mwema, anawalea wanawe Sayore na Kajeo kwa kuwalisha, kuwasomesha na pia kuwavisha, licha ya mumeo kuwatelekeza wakati alichukuliwa na Sagilu ama alikuwa anahadaishwa na Sagilu, akaenda huku kule majani akajihusisha na ulevi akasahau familia yake. Pia unapata kuwa mchumi, anachuma rasilimali za kuendeleza maisha yake kwa kuendeleza biashara ya kuuza bidhaa dukani akiwa na mumewe Mrima. Jambo lingine ni kuwa na maono maishani. Anataka vijana wamchague Lonare kuwa mtemi kwani ndiye aliye na busara ya kuboresha maisha yao yaliyo magumu. Kwa hivyo alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na maono katika maisha. Aliona kuwa Waketwa wakimchagua Lonare au vijana wakimchagua Lonare watakuwa na maisha bora. Pia kuhamasisha vijana, alikuwa anahamasisha vijana waanze biashara ndogo ndogo kama njia ya kujiinua kiuchumi maishani mwao, jambo lililofaa kutekelezwa na wanaume. Pia kuna kujichagulia mchumba, anamchagua Mrima kuwa mchumba wake licha ya kuwa na alikuwa maskini, jambo linalomkasirisha Chifu Mshabaha, kwani Chifu Mshabaha alitaka Mangwasha amkubali Sagilu kwa sababu Sagilu alikuwa rafikie na pia licha ya kuwa alikuwa na pesa.
Pia kuna kumsamehe mume. Mangwasha anamsamehe mumewe Mrima kwa kosa la kuwa na mpango wa kando katika ndoa na pia kutekeleza familia yao. Jambo la kuwa na mpango wa kando aligundua wakati alikuwa anapekua akitafuta stakabadhi zake, alafu akapatana na barua ambayo Mrima alikuwa ameandikiwa na kiruka njia fulani. Swali la cha. Kwa kutoa mfano, onyesha jinsi baadhi ya wahusika wa kike wanavyotumia sifa za kike kujinufaisha kutokana na wanaume. Yaani uonyeshe wahusika wa kike katika riwaya ya Nguu za Jadi wanaotumia sifa zao za kike kujinufaisha kutokana na wanaume. Kwa hivyo wanatumia sifa zao kuwa wao ni wanawake, kwa hivyo wanatumia urembo wao ili kujinufaisha ama kupata misaada kutoka ama kuwafyonza wanaume katika riwaya ya Nguu za Jadi. Kwanza kuna Sihaba anajifanya anampenda Sagilu, kumbe anapenda utajiri na mali yake. Pia kuna Nanzia anashiriki ngono na Mhindi mmoja rafikie Bwana Mtemi Lesulia na wanapata mtoto mmoja ambaye anaitwa Mdando. Pia unapata kuwa Nanzia tena anashiriki ngono nje ya ndoa na Sagilu, alafu anapata mtoto ambaye anaitwa Ngoswe. Cheia anapokuwa mpenzi au mchumba wa Mashauri, unapata kuwa anamsaliti kwa kujihusisha kimapenzi na baba mkwe ambaye ni Sagilu. Pia unapata kuwa Cheia alimkubali Mashauri kwa sababu aliona Mashauri ni mtoto wa kutoka katika familia ya kitajiri. Wasichana wadogo katika majumba ya Sihaba wanafanya ukahaba ili wapate pesa za kuweza kujikimu kimaisha. Pia unapata Mrima ana mpenzi nje ya ndoa ambaye alifaidi visenti vidogo kutoka kwake. Pia unapata wanawake wengine wanavunja ndoa zao kwa sababu Sagilu huwapa hela, jambo analojaribu kwa Mangwasha lakini hakufaulu. Pia kuna wasichana wa mjini wanaoshiriki anasa na Ngoswe kutokana na hela za wazazi wake anazofuja. Pia kuna Ngoswe ana majumba ya ufaski katika mtaa wa Majuu ambako kuna wasichana wanafanya ukahaba ili kupata pesa. Shukran sufufu mtazamaji au msikilizaji, tukutane kipindi kichajo. Kama huja subscribe, naomba usubscribe, uweze kulike video na pia uweze kukaribisha wengine wajinufaishe kwa ajili ya kipindi hiki cha Kiswahili Kitukuzwe ambacho kinasaidia msomi kujiandaa vilivyo kwa mtihani wa kitaifa wa KCSE, haswa karatasi ya 3 ya Kiswahili. Shabash.